Karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Bongo Media 1? Karibu tena hapa Bongo Media 1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, well as gospel. Bana, by the way, Star Rayvanny of Vanny Boy kutokea ndani ya leko lebo ya WCB Wasafi, ambaye right now anatamba na EP albamu yake inayokwenda kwa jina la Flowers yenye ngoma kali kama Te Amo aliyomshirikisha Messias Maricoa all the way kutokea kule nchini Mozambique, lakini pia tuna ngoma kama Mama la Mama aliyomshirikisha Mr Blue aka Kapaisa, lakini pia tuna ngoma kama Naogopa, moja ngoma kali kutoka kwenye EP hiyo ya mtu mzima Rayvanny, ambapo humo ndani amesimama mwenyewe mtu mzima Rayvanny, lakini pia tuna ngoma kali zingine kibao kutoka kwenye EP hiyo ya mtu mzima Rayvanny iliyoachiwa katika kipindi cha msimu wa Valentine Day kwa mwaka huu wa 2020. Hasa Star Rayvanny ni miongoni mwa msanii ambaye anamzimia sana au anamkubali sana King of Bongo Flava, I mean mtu mzima Alikiba aka King Kiba, na hii iko wazi hata kama yupo ndani ya leko lebo hiyo ya WCB Wasafi, hajawahi ficha hisia zake kwa King of Bongo Flava. Kama unakumbuka ni kwamba msanii Rayvanny kwenye ngoma yake ya Nitokeje alitumia logo ya msanii Alikiba katika nyimbo hiyo ya Nitokeje, ambapo logo hiyo ya mtu mzima Alikiba inafahamika kama ya moja ya logo ambayo inamtambulisha star huyu kutokea kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava. Mbali na kutumia logo hiyo ya mtu mzima King Kiba, msanii Rayvanny amekuwa kikili mara kwa mara kuwa anamkubali msanii Alikiba, lakini pia anakubali mziki unaofanywa na King of Bongo Flava, I mean mtu mzima Alikiba. Sasa mnamo mwaka 2019 msanii Rayvanny alifanya mahojiano na moja ya online TV inayofahamika kwa jina la Bongo 5, na moja ya swali aliloulizwa katika interview hiyo ni kuhusiana na wasanii waliopeleka mziki huu wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo Star Rayvanny au Vanny Boy alifunguka na kudai kwamba Alikiba ndo msanii wa kwanza kupeleka mziki huu wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania, na kupitia yeye milango ndo ikafunguka na wasanii wengine ndo wakaanza kufahamika nje ya East Africa na Afrika nzima kiujumla, kama msanii Diamondplatnumz ambao right now tumeona anazunguka over the world na anafanya tour zake katika nchi tofauti tofauti, lakini pia tuna star kama Ommydempoz right now anafahamika nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tuna mtu kama VanessaMdee na masta wengine kibao, na hii ni kutokana na project aliyofanya mtu mzima Alikiba na msanii Robert Rkelly aliyekuwa msanii mkubwa duniani kwa kipindi hicho. Hasa Star Rayvanny siku mbili tatu hivi zilizopita aliposti picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako, kisha kuandika ni wangapi mpo tayari kwa hili, kisha then akaifuta ile picha, au sio? Bana, hii ni dhahiri kwamba star huyo Rayvanny kutokea ndani ya leko lebo ya WCB Wasafi anatamani afanye ngoma na King of Bongo Flava, I mean mtu mzima Alikiba. Huenda siku za mbeleni tukaona kitu chochote kiki happen katikati yao, au sio? Wangapi mnatamani kolabo hii siku moja itokee kutoka kwa wakali hawa wa muziki huu wa Bongo Flava? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_ATZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network, na cha muhimu usisahau kusubscribe our YouTube channel, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time. Yes, Karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.